Leo tutazungumza juu ya somo moja ambalo litawashangaza sana. Somo juu ya moja kati ya biashara haramu inayotengeneza pesa nyingi sana duniani. Biashara haramu ambayo ina nguvu kubwa kwelikweli kuliko ambavyo watu wanadhani ama kuifahamu. Ni yupi kati yenu amewahi kusikia juu ya neno human trafficking? Hii ni biashara haramu ambayo hufanyika katika namna ya kufuata wasichana ama wanawake, kisha wakarubuniwa, wakadanganywa, wakaambiwa kwamba watasafirishwa kutoka katika nchi zao za kimasikini na kupelekwa katika mataifa ya Ulaya wakafanye kazi za ndani ama kufanya kazi za viwandani ili kujikimu kimaisha. Lakini wanapofikishwa katika nchi hizo, mchezo hubadilika. Wengi husukumwa katika biashara ya ukahaba, kwenye madanguro, na pia husukumwa katika maklabu ya usiku kwenda kujiuza huko. Mbaya zaidi, wengi kati ya hawa husukumwa katika biashara ya madawa ya kulevya, uuzaji, na hata wenyewe huchomwa sindano za madawa ya kulevya ili kuwapumbaza wasiwe wasumbufu wenye kupinga na kutaka kutoroka. Halafu kama haitoshi, human trafficking inakuwa hatari zaidi, kwa maana wako watu ambao hukamatwa ama hurubuniwa na kusafirishwa, halafu wanapofikishwa katika hizo nchi wanazopelekwa, kinachoenda kufanyika huko hupasuliwa vifua vyao ama matumbo yao na kuchukuliwa viungo vyao vya mwili, kisha vinauzwa. 10% ya viungo vya mwili wa binadamu vinavyotumika katika tiba hutokana na viungo ambavyo watu waliporwa. Hii ni biashara haramu yenye uchafu mwingi mno. Lakini maajabu ni kwamba ukichukua faida zinazotengenezwa na makampuni makubwa ya biashara duniani, Amazon, pesa inayotengenezwa kwa mwaka, ukaijumlisha na pesa inayotengenezwa na Google kwa miaka, ukajumlisha na pesa inayotengenezwa na Microsoft Word kwa mwaka, hizi kampuni zote tatu pesa zinazozitengeneza kwa pamoja haifikii pesa zinazotengenezwa kwenye biashara ya human trafficking. Hii ni biashara kubwa mno, ni biashara ambayo inahatarisha uhai wa mamilioni ya watu. Fact zinasema ule utumwa tunaozungumza zamani wa enzi za mkoloni haujafikia utumwa wa hivi sasa unaofanyika katika hii biashara haramu, human trafficking. Na haiwagusi wazungu tu, wako wakina dada wengi kutoka Tandale na Magomeni na sehemu zingine za Tanzania na Zanzibar ambao wamewahi kupitia madhila ya biashara hii hatari. Leo tutaizungumza kwa kina.
The Story Book.
Hivi sasa dunia inaamini ya kwamba eti utumwa umekwisha. Si kweli. Umekwisha ule utumwa wa kumwona mkoloni na kiboko mkononi akiwaswaga watu kulima mashamba ya pamba na tumbaku au mashamba ya miwa na mpira. Taasisi za kimataifa zinakiri ya kwamba katika historia ya mwanadamu duniani hivi sasa idadi ya watu wengi zaidi wako utumwani kuliko hata miaka ya zamani ya enzi za mkoloni. Na nukuu ilivyoandikwa katika ukurasa wa mtandao wa How Stuff Work, Molly Edmonds ameandika makala iliyo na jina How Human Trafficking Works. Katika aya ya pili ya makala yake, sentensi ya pili anasema, "Yet in the world today there are more slaves than any other time in human history." Hivi sasa mataifa yote ya dunia yanaathiriwa na biashara haramu iitwayo human trafficking, biashara haramu ya kuuza na kutumikisha watu, hasa katika kazi zilizo haramu pia.
ama katika namna ambazo ni za kiunyanyasaji mkubwa, kuwalazimisha watu kuwaingiza katika biashara ya ukahaba na uuzaji wa madawa ya kulevya. Hivi sasa takwimu zinaonyesha mamilioni ya wanawake na wasichana wamejikuta wako katika nchi ambazo wao ni wageni na wamefika huko kwa kudanganywa na kurubuniwa na watu fulani kuwa wanapelekwa kwenda kupewa ajira. Wanaahidiwa watakwenda kufanya kazi za ndani au watakwenda kuwa wahudumu katika migahawa au vibarua vingine katika viwanda vya mataifa yaliyoendelea. Wanawake na wasichana wengi hasa kutokea katika mataifa maskini hunasa katika mtego huu na kuangukia katika biashara hii haramu ya kusafirishwa kinyume cha sheria na kwenda kutumikishwa katika mataifa tofauti tofauti walioahidiwa. Mara nyingi huenda kutumikishwa katika madanguro na klabu za usiku kwa kuuzwa kwa wanaume wakifanywa makahaba, na pia mara nyingine hutumika katika biashara za uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa sababu biashara hii haramu ya human trafficking inafanyika kwa siri kubwa sana, imekuwa ngumu kwa mamlaka na taasisi za kimataifa kupata namba halisi ya watu walioko utumwani hivi sasa katika madhila ya biashara hii ya kikatili. Japo kwa takwimu zilizopo hivi sasa zinaonyesha ushahidi wa kutosha ya kwamba wahanga wakubwa wa biashara hii ni wanawake na wasichana, na takwimu zinaonyesha kati ya wanawake wanne wanaochukuliwa kwenda kwenye biashara hii haramu, watatu kati yao huenda kutumikishwa kama watumwa wa kingono kwa kulazimishwa kuuzwa kama makahaba. Na kwa bahati mbaya sana, taasisi za kimataifa zimeweka nguvu kwenye kupambana na biashara hii, hasa kwa upande unaohusisha wanawake kutumikishwa kingono. Lakini taasisi hizi za kimataifa zinasahau upande mwingine wa kikatili zaidi wa biashara hii, organ trafficking. Upande huu watu hudanganywa na kusafirishwa kama kawaida kupelekwa katika mataifa yaliyoendelea wakiahidiwa kazi, lakini wakifika huko hufungiwa ndani na kukamatwa mmoja baada ya mwingine, kisha kupasuliwa vifua ama matumbo yao na kutolewa viungo vyao vya ndani kama moyo, maini, figo na vinginevyo. Kisha viungo hivyo huuzwa kwa bei ghali kweli kweli, na watu walio wagonjwa mahospitalini ambao wana shida na viungo hivyo huvisaka na kuvinunua kwa bei ya juu. Na kwa vile kampeni nyingi za kupinga human trafficking hufanywa zikilenga kuwakomboa wanawake wanaopelekwa kwenye biashara ya utumwa wa kingono, inapelekea hawa wanaofanya biashara ya kuuza viungo vya binadamu kufanya kazi kwenye kivuli salama cha kutosumbuliwa na mamlaka. Kwa mujibu wa jarida la Arkham Today katika makala yao iliyochapishwa June 26 mwaka 2018, Organ Trafficking, the Unseen Form of Human Trafficking, wameandika kuwa uhitaji wa watu kununua viungo vya binadamu ni mkubwa mno, na hivyo biashara hii imekuwa ikiwanufaisha sana, hasa wahalifu wa human trafficking. Na nukuu, "Organ traffickers profits in the shadows while their destructive medical footprints is the only thing that is felt. It leaves vulnerable populations, aka donors, and the first world beneficiaries, aka recipients, open to severe exploitation and lifetime of healthy consequences." Watu wanaoathiriwa na biashara hii baada ya kutolewa viungo vyao hupoteza maisha au kuishi maisha ya mateso ya maradhi makubwa baada ya kufanyiwa unyama huu. Wako wasichana mbalimbali ambao waliwahi kuingizwa katika biashara hii haramu na ya kikatili, human trafficking, na walipofanikiwa kuchoropoka toka katika unyama huu, walisimulia kwa ushuhuda uliofanya tuzidi kupata picha ya madhila ya utumwa huu wa kisasa. Kwanza, Watanzania ni wakumbushe juu ya kisa cha huyu msichana ambaye mliiona video yake akining'inia ghorofani mpaka baadaye akaanguka chini na kupoteza maisha. Hivi ndivyo wanavyofanywa wasichana wa Kitanzania na wasichana kutoka nchi zingine za Afrika yote wanapokwenda kufanya kazi huko katika nchi za Kiarabu. Hakika huyu ni miongoni mwa wale waliosafirishwa kwa ahadi ya kupata kazi nzuri, lakini huku ndiko walikoishia.
The Story Book.
Uko mkasa mwingine wa binti Husna Isam Abdallah ambaye mwaka wa 2017 Alipoteza maisha kwa kuanguka toka ghorofani. Inasimuliwa na jirani kuwa alishuhudia msichana huyo akianguka toka ghorofani, na alipoangalia juu ya ghorofa kwenye baraza ya nyumba aliyokuwa akifanya kazi msichana huyo, alimuona mwajiri wa Husna akiwa amesimama hapo barazani. Macho ya jirani huyo yalipokutana na ya yule mwajiri, yule mwajiri aliinama haraka kujificha na akakimbia kurudi ndani. Hili tukio linaashiria nini kwako ukifikiri vizuri? Yule jirani anasimulia kwa hakika alichokiona, anaamini yule mwajiri ndiye aliyemsukuma huyu binti wa Kitanzania Husna Issam Abdallah mpaka akaanguka kutoka gorofani na kisha akapoteza uhai wake. Wasamaria wema walipomwahi Husna kumwokota na kumkimbiza hospitali, alikata roho kabla ya kufikishwa hospitalini. Inasikitisha. Uko mkasa mwingine wa msichana toka Tandale, Sada Hussein, mkazi wa Tandale kwa Mtogole, ambaye alisafirishwa kupelekwa Oman kwa lengo la kufanya kazi za ndani, lakini tofauti na matarajio, Sada Hussein alijikuta akiteswa vibaya na mwajiri wake. Sada aliteswa sana akiwa huko Oman. Sada Hussein hivi sasa mateso yamemfanya apoteze mpaka uwezo wake wa kuongea. Kaka wa msichana huyo aitwaye Mashaka alisimulia kuwa walikuwa wakiishi na ndugu yao huyo nyumbani kwao Tandale kwa Mtogole. Ndipo alipotokea kijana mmoja ambaye ni jirani yao na kuwaambia kwamba kuna nafasi ya kazi za ndani katika nchi ya Oman, na kama wako tayari kijana huyo awaunganishe kwa mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Zamda Suleiman ambaye ndiye dalali atakayefanikisha kumpeleka Sada huko Oman. Mashaka alisimulia mkasa akisema, nilipewa taarifa na jamaa ambaye ni wa mtaani kwetu, nikaona hii nafasi ngoja nimuunganishie mdogo wangu kwa kuwa hana kazi, na akifanikiwa atusaidie na sisi, maana hali yetu ya kiuchumi si nzuri. Mashaka aliendelea kusimulia baada ya kuzungumza na mdogo wake huyo, yaani Sada. Sada akakubali. Walimuita mama huyo dalali na wakakubaliana malipo ya shilingi 250,000 kwa kila mwezi. Mama huyo akamsafirisha Sada mpaka Oman kwa gharama zake kwenda huko Oman. Mashaka alisema baada ya miezi kadhaa kupita, alipata taarifa kutoka kwa wasichana wawili waliotokea huko Oman ya kwamba Sada ananyanyaswa na mwajiri wake. Alipokuwa akidai mshahara, alikuwa akipigwa sana. Familia ya Sada Hussein ilianzia kituo cha polisi cha Magomeni na kwa RB namba RB mkwaju MAG mkwaju PE mkwaju 208 mkwaju 15, kisha wakaenda ubalozi wa Oman hapa Tanzania ambapo wakapata msaada wa Sada kufuatiliwa na kurudishwa hapa Tanzania. Lakini Sada aliporudishwa kuungana na ndugu zake, hakuwa Sada yule tena. Mateso yalimbadilisha kuwa bubu. Hakuwa na uwezo wa kuongea tena wala hakuwa na uwezo wa kusikia. Pata picha ni kiwango gani cha mateso aliyoyapitia Sada Hussein. Sada akawa akisimulia ndugu zake akizungumza kwa ishara. Alisema alikuwa akipata kipigo tangu alipoanza kudai mshahara wake wa kwanza, na kulala kwake ikawa pia ni kwa masaa machache sana, na hata chakula kupata ikawa ni nadra. Jumatatu ya Julai 29 mwaka 2019, katika mtandao wa UN Women Organization waliweka chapisho lililobebwa kwa jina Trafficked: Three Survivors of Human Trafficking Share Their Stories. Chapisho hili lilisimulia visa vya wasichana watatu ambao nao walipitia mikasa ya kusikitisha sana katika biashara hii haramu. Kipo kisa cha Kwang Nu ambaye akiwa na umri wa miaka 22 alisafirishwa kutoka huko Kachin, kaskazini mwa nchi ya Myanmar, akapelekwa China. Alisafirishwa na mama mmoja tokea hapo hapo kijijini kwao, akimwahidi kwenda kumpa kazi katika kiwanda kimoja huko China. Kwang Nu alifika China, akagundua alipelekwa huko kwenda kutumika yeye mwenyewe kama kiwanda cha kuzalisha watoto. Yaani alipelekwa eneo ambalo wanawake wengi wamefungiwa na kisha kwa lazima wanapewa vidonge fulani ambavyo hakujua ni vya nini vidonge hivyo. Halafu baada ya hapo wakawa wanachomwa sindano zilizo na manii za wanaume, yaani sindano zilizokuwa na mbegu za kiume za wanaume wa Kichina. Walichomwa sindano hizo ili washike mimba na kupata watoto kwa ajili ya wanaume hao. Na wanapopata watoto, yaani wanapojifungua watoto hao, hawaruhusiwi kuwanyonyesha wala kuwapa majina. Yaani miili yao hawa wasichana au wanawake waliopelekwa kufanyiwa ukatili huo imetumika tu kubeba mimba na kuzaa watoto hao, lakini hawaruhusiwi kabisa kuwatambua kama wana uhusiano nao. Tafakari kwa kina, mama anapozalishwa kinguvu kwa lazima, halafu mtoto anapozaliwa tena anaporwa na kuwa si mali yake. Muda wote huo wa kubebeshwa mimba hiyo na kulea ujauzito, hubaki wamefungiwa mahala pamoja kama wafungwa, wakiwa hawaruhusiwi kutoka nje na wala hawaruhusiwi kuwasiliana na mtu yoyote yule. Lakini Kwang Nu alipambana mpaka akafanikiwa kutuma message kwa familia yake. Familia yake ikakimbilia kwa mchungaji na kiongozi wa kijiji na kuomba msaada. Na yule mwanamke dalali aliyemsafirisha akakamatwa na kubanwa na polisi. Lakini mwanamke huyo alikuwa bedui, aligoma kabisa kutaja mahala alipompeleka Kwang Nu. Kwang Nu aliponusuriwa kutoka huko, anasimulia kuwa hakuwa peke yake mahala huko, alikuwa na wanawake wengine 40. Kati ya hao 40, 16 ni wasichana wadogo, tena wadogo sana. Kwang Nu anasema wakiwa huko walikuwa wakilazimishwa kufanya vitu wasivyovitaka, ikiwemo kuchomwa hizo sindano zenye manii za wanaume au na ikiwa utabisha basi walikuwa wakipigwa kipigo kikali kweli kweli. Watu hao waliokuwa wakimshikilia mateka huko walitaka wapewe pesa ndio wamwachie huru Kwang Nu. Familia yake maskini ikalazimika kuombaomba kwa majirani na wakaingia madeni kwa kukopa pesa nyingi ili kupata pesa ya kulipa mtoto wao aachiwe huru. Walilipa dola za Kimarekani 6,320. Hizi ni pesa nyingi sana kwa familia ya kimaskini, lakini ndizo zikawasaidia kuwafanya mtoto wao aachiwe huru na kurudi kwao.
The Story Book.
Kisa cha pili kilichochapishwa kwenye mtandao huu wa UN Women Organization kilizungumza juu ya hadithi ya msichana mmoja aitwaye Mary aliyekuwa na umri wa miaka 17 wakati anaingizwa kwenye biashara hii haramu. Mary alikuwa ni msichana tokea Benin City huko Nigeria. Mary alidanganywa kuwa atapelekwa Italy kwenda kupewa kazi nzuri ili amtunze mama yake, kwa maana kwa bahati mbaya baba yake alikuwa ameshafariki na kuiacha familia yao kwenye maisha duni. Mary ambaye baba yake alikuwa amefariki na hana ndugu wengine wa kumsaidia, na pia kwa bahati mbaya kutokana na umaskini akawa hajasoma pia, alifatwa na mwanamke mmoja na kumwambia atamsaidia kumpeleka Ulaya akatafute maisha. Mary alikuwa akiishi huko Benin City ambako Boko Haram walikuwa wakifanya vita za mara kwa mara. Eneo hilo la Benin City watu walikuwa wamekata tamaa za maisha. Mary alipofuatwa na mwanamke huyu akaona ni bahati iliyoje. Mwanamke huyo alimlaghai na kumchukua msichana Mary na kumpeleka kwa mwanaume mmoja aliyekuwa akiitwa Ben. Huyu Ben akamwambia Mary kuwa anafahamiana na watu fulani ambao wanamiliki migahawa mikubwa. Watu hao watamsaidia kumpatia kazi katika migahawa hiyo. Maskini hakujua Mary, wasichana wengi wa kutokea Nigeria husafirishwa kupelekwa Italia wakiahidiwa kazi za ndani au kazi za usafi, lakini wakifika huko hubadilishiwa maneno na kuanza kupelekwa kwenye madanguro na kulazimishwa kuuzwa wakifanywa makahaba. Mary anasimulia alipofikishwa tu Italia, kesho yake Ben alimchukua na kumpeleka mahala ambapo alikuta vijana wengi sana hapo, wa kike kwa wa kiume. Kisha akawakusanya wote hao na kuwapeleka kwa mganga. Kisha mganga huyo bibi kizee akawafanyia ndumba vijana hao wa kike na wa kiume, akiwafanyia zindiko la kuwafunga wasiwe na akili za kutoroka, na kisha akawalisha kiapo pia cha kwamba hawatatoroka. March 17 mwaka 2016, Mary alisafirishwa kutoka Nigeria akapelekwa Libya, akafikishwa kwenye jumba lolo, jumba moja chafu sana. Akiwa kwenye jumba hilo alishuhudia wasichana wengi sana wakibakwa.
Na hata yeye mwenyewe Mary akabakwa. Tena kwa mara ya kwanza akabakwa na yule yule Ben ambaye ndiye aliyemsafirisha. Mary na hao wasichana wengine walifungiwa kwenye jumba hilo kwa miezi, kila siku wakinyanyaswa kingono, wakibakwa na kupigwa mno. Walinyimwa chakula na kuachwa wadhoofike kwa njaa ili kuwapunguza nguvu. Mary alikaa ndani ya jumba hilo kwa miezi 6. Ilipofika Agosti 11 mwaka 2016, wakachukuliwa na kupelekwa baharini tayari kwa kusafirishwa kupelekwa huko Italia. Mary akiwa kwenye boti hiyo aliketi na msichana mmoja ambaye kwa bahati mbaya msichana huyo ilikuwa ni mara yake ya pili kukamatwa na kusafirishwa kwenye biashara hii haramu. Msichana huyo alimwambia Mary ya kuwa huko wanakopelekwa wanakwenda kuuzwa na kufanywa makahaba. Lakini kwa bahati nzuri boti hiyo waliokuwa wakisafirishwa nayo ilikamatwa na mamlaka za ulinzi wa fukwe za Italia, na hiyo ndiyo ikawa salama ya Mary na wenzake. Iko mikasa mingi iliyosimuliwa na wanawake na wasichana ambao wamepitia madhila haya huko, huwa wanateswa sana. Kwa maana kwanza huishi kwa kufungiwa ndani kama gerezani, na ili kuwapunguza nguvu mara nyingi sana huchomwa sindano za madawa ya kulevya, na wanapokuwa hoi kwa ulevi wa madawa hayo hubakwa na kuuzwa kwa watu kama makahaba. Na mara nyingi watu hao wanaowekwa kwenye hayo madanguro huhakikisha kabla madawa hayajamwisha mtu akilini mwake na kurudi sawa, basi humdunga sindano nyingine ya madawa ya kulevya. Na kama hautachomwa sindano hizi za madawa ya kulevya, basi utakuwa ukiachwa na njaa kwa muda mrefu ili kukupunguza nguvu. Na mara zote ukiamrishwa kufanya ngono au kuuzwa kwa mteja wa makahaba na ukagoma, basi utapata kipigo kikali pia. Na wengine ndio husafirishwa na kwenda kutumikishwa kwa kazi za ndani, wakifanywa kama watumwa, wakifanya kazi nyingi na kwa muda mrefu, huku wakinyimwa chakula na kufanya kazi bila ya kulipwa chochote. Na kama haitoshi, wengi huambulia vipigo vya mara kwa mara. Human trafficking, ambayo ni biashara haramu iliyo kinyume na haki za binadamu, ambayo inamdhulumu mtu uhuru wake wa kufanya maamuzi juu ya maisha yake. Imepewa jina, inaitwa utumwa wa kisasa. Kwa mujibu wa United Nations Office of Drugs and Crime, yaani ofisi ya uhalifu na madawa ya kulevya ya Umoja wa Mataifa, kila mwaka inaaminika kuwa kila nchi duniani huathiriwa na biashara haramu ya kuuza watu, human trafficking, kwa maana inaweza kuwa kama nchi ambayo watu wake ndio hutekwa na kwenda kutumikishwa, au inaweza kuwa ni nchi ambayo inatumiwa kusafirisha watu wanaokwenda kutumikishwa, au mara nyingine inaweza kuwa nchi ambayo ndipo watu hufikishwa kwa ajili ya kutumikishwa. Katika ripoti ya Human Trafficking and Business ya Umoja wa Mataifa ilithibitisha kuwa nchi za Ulaya zimeonekana kuwa ndio kituo cha wahanga wa biashara hii haramu, kwa maana wengi husafirishwa kutoka sehemu mbalimbali duniani kupelekwa nchi za Ulaya. Takwimu zinaonyesha wahanga wakubwa wa biashara ya kuuza na kutumikisha watu ni vijana wa umri kuanzia miaka 18 hadi 24, na hasa wasichana kuliko vijana wa kiume. Kwa mujibu wa shirika la kazi duniani ILO, zaidi ya watu milioni 2.4 ni wahanga wa biashara haramu ya kuuzwa na kulazimishwa kufanya kazi, forced labor. Kati yao takriban asilimia 43 hutumikishwa katika shughuli za kingono, huku asilimia 32 hutumikishwa katika kazi ngumu bila ya ridhaa yao. Inakadiriwa pia takriban watu 700,000 wanaotumikishwa kinyume na matakwa yao ni watoto wadogo. Kama ilivyo biashara zote haramu, biashara hii ya human trafficking hutengeneza pesa nyingi sana. Kwa mujibu wa shirika la kazi duniani ILO, wanakadiria biashara hii haramu hutengeneza dola za Kimarekani bilioni 150. Inasemekana biashara hii hutengeneza pesa, na kwa kutengeneza kiwango hicho cha pesa, hivyo human trafficking, biashara hii haramu inatengeneza pesa nyingi hata kuliko ukichanganya kwa pamoja faida za makampuni makubwa ya kibiashara duniani, Amazon, Microsoft Word na Google. Ukiyachanganya kwa pamoja, faida zake inazotengeneza kwa mwaka haifikii faida wanayotengeneza maharamia wanaofanya biashara hii ya human trafficking. Lakini Biashara hii haramu hufanyika kikatili kwelikweli. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Clara Jacinto, katika mahojiano yake na CNN kama muhanga wa biashara haramu za ngono, alikaririwa akisema katika maisha yake amebakwa zaidi ya mara 43,200. Imagine mtu mmoja anabakwa zaidi ya mara 43,200. Na anasimulia kuna wakati kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo, katika kila siku iendayo kwa Mungu alikuwa anaingiliwa na wanaume 30 kwa kila siku. Mwanamke huyu alikamatwa na kuingizwa kwenye biashara hii na akatumika katika utumwa huu na udhalilishaji na ukatili kwa miaka 12 hadi kufikia mwaka 2017. Watu takriban milioni 24.9 ni wahanga wa biashara ya kuuzwa na kutumikishwa kinyume na matakwa yao. Watu milioni 4.8 hujikuta katika mzunguko wa kutumikishwa kingono kwa kuuzwa kwa watu mbalimbali, huku faida wakipokea wale wanaodai kuwamiliki watu hao. Kati ya watu milioni 4.8 wanaotumikishwa kingono duniani kinyume na matakwa yao, ni watu milioni 3.8 tu ndio wanaozidi umri wa miaka 18. Waliobaki wote zaidi ya milioni 1 ni watoto wadogo ambao hawajafika hata miaka 18. Waathirika wakubwa wa matukio ya kutekwa na kuuzwa kama bidhaa ni wanawake na wasichana wadogo. Kwa takwimu za mwaka 2017, asilimia 71 ya wahanga wote walikuwa ni wanawake. Kumbuka, takwimu za human trafficking ni makadirio ya chini, hivyo namba zote zinazotolewa zaweza kuwa chini zaidi ya uhalisia. Inaaminika katika kila wanawake wanne wanaochukuliwa na human traffickers, watatu hupelekwa katika biashara ya utumwa wa kingono. Nchi zinazotajwa kuhusika kwa kiwango cha juu katika biashara hii haramu ya human trafficking ni pamoja na nchi ya Afghanistan, China, Eritrea, Iran, North Korea, Russia, South Sudan, Syria, Turkmenistan na Venezuela, na nchi za Israel, India, China, Pakistan, Uturuki, Brazil, Nepal, Philippines, Kosovo na Iran ndizo zinazotajwa kuwa nchi hatari kwa kuwalaghai watu au kuwateka na kisha kuwang'oa viungo vyao na kuviuza. Organ trafficking. Inakadiriwa kuwa 10% ya viungo vyote ambavyo watu hupewa duniani kama figo, moyo na vinginevyo hutokana na organ trafficking, yaani 10% ya viungo ambavyo hutumika kupandikizwa watu wenye uhitaji navyo huwa imepatikana katika namna haramu ya hii biashara ya human trafficking. Kuna zaidi ya 40% kila mwaka ya watu wanaokuwa wahanga wa utumwa wa ngono, kutumikishwa kinyume na matakwa yao, kuteswa, kupigwa na kutopewa thamani yao kama watu.
The Story Book.
Septemba 18 mwaka 2014, mtu mmoja alikamatwa kule Marekani. Alikuwa akiitwa Richard Rowles. Alikuwa ni mzee wa miaka 75. Huyu mzee alikamatwa kwa kosa la kuhusishwa na hii biashara haramu ya human trafficking. Na kwa kipindi cha miaka 10, na Richard Rowles amewahi kukamatwa zaidi ya mara 10 na jeshi la polisi la Marekani, na mara zote hizi alikuwa akifunguliwa mashtaka tofauti tofauti zaidi ya 47 yaliyomhusisha na biashara haramu mbalimbali, hasa human trafficking na biashara ya madawa ya kulevya. Huyu bwana, moja kati ya mambo ambayo alikuwa akiyafanya sana ilikuwa ni kufuatilia juu ya wafungwa wa kike ambao walikuwa hasa wakifungwa katika lile gereza la Lowell Correctional Institution. Alikuwa akifuatilia wale wafungwa wamefungwa kwa kosa gani. Pia alikuwa anafuatilia asili yao ni wapi, wanatokea wapi. Na halafu akawa anafuatilia vifungo vyao ni vya muda gani, yaani watatoka lini gerezani. Kisha wanawake wale wakiwa kule gerezani, kwa sababu walikuwa Ni kama wametengwa na jamii za watu. Mara nyingi hutokea hivyo. Richard Rowles alichokuwa akikifanya ni kuonyesha kuwajali na kuwapenda wale wanawake. Akawa akiwarubuni kwa kuwatembelea, kuwapelekea mahitaji tofauti tofauti, kuwawekea pesa kidogo katika akaunti zao za benki na kufanya mambo mengine mengi ambayo yalionyesha kuwajali. Hasa akawaonyesha watakapotoka gerezani atawapa fursa ya kupata maisha mazuri. Richard Rowles aliwaahidi hawa wanawake kuwapatia pa kuishi na kazi za kufanya watakapotoka gerezani. Kwa hivyo wakamwamini sana na kumwona ni mtu mwema. Wanawake wengi tofauti tofauti. Richard Rowles baada ya wale wanawake kutoka gerezani aliochukua na kuwakusanya kwenye jumba lake, kisha akawaingiza katika biashara hii haramu, human trafficking. Wengi kati yao aliwapeleka kuwauza katika madanguro, barabarani na kwenye club za usiku, na wengi kati yao aliwatumia katika kufanikisha biashara zake za madawa ya kulevya. Na wengi ili wasiwe wanamsumbua, aliamua kuwadhibiti kwa kuwafanya wawe mateja. Akawa akiwadunga sana sindano za madawa ya kulevya, wakawa ni dhaifu hali wasiojiweza. Richard Rowles kwake akatengeneza pesa nyingi sana kwa kutumia wanawake hawa. Nimemaliza simulizi hii kwa kukutolea mfano wa kisa cha huyu bwana, kwa maana hata hapa Tanzania imetokea mikasa mingi ya watu ama wasichana kurubuniwa, kuambiwa watapelekwa Oman na wengine kuambiwa watapelekwa nchi zingine za Kiarabu na Italia. Lakini wengi kati ya watu wanaowafuata na kuwaingiza mkenge katika biashara hii huwa ni marafiki ama majirani ambao wanawafahamu kutokea katika lile lile eneo lao. Hawa watu hutumika kama madalali kukuingiza mkenge. Hakuna mtu ambaye eti yeye anaweza kubaki katika umaskini alafu akakusukuma wewe uende kwenye utajiri. Kama yeye anaiona fursa ya maisha Italia ama Oman, kwa nini asiende yeye? Na je, yeye ana uwezo mzuri, ndugu zake wote nao ni matajiri, wote hawahitaji hiyo nafasi mpaka akufuate wewe? Hili ndilo neno langu la mwisho kwa wasichana wa Kitanzania. Jina langu Jamal April, Professor.
The Story Book.
Oh yeah, dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Kwa sasa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, ama unaweza kuwacheki kupitia WhatsApp namba 0756034313 au 0222182557. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.